Hakuna platform leo ambayo inaweza ikaundwa au mini namna yoyote majukwaa ya kuwakutanisha katika platform kama hicho kinachotokea kwa vijana kuwasaidia katika namna nyingine. Nikikumbuka na nikirejea, kuna zile wanaita jando, kuna sijui nini ile wanawake wanawekewaga nini ile wanawekewa sijui nini, wanakutana.
Yaani mwanamke kikawaida, hasa kusini huku kuna kitu wanaita kumcheza mwanamke.
Yes, yeah. Mimi vitu kama hivyo.
Mwanamke wanamcheza, lakini mwanaume kuna hii vitu vinaitwa jando na unyago. Sasa bad thing siku hizi havifanyiki.
Hii ni official sasa yani.
Ya, ni kitu kizuri, ndio maana naona bad thing siku hizi havifanyiki. Kwa sababu ya nini? Huu utandawazi umekuja, hata kwa wanawake siku hizi hawachezwi. Ndo imegeuzwa sasa, ndo imekuwa ile kitchen party. Hata kitchen party yenyewe inakuta haina maudhui. Kipindi cha nyuma kidogo, sasa ndo kati ndo tunaingia katika usasa, kitchen party ilikuwa inafichwa, hamjui nini kinachozungumzwa.
Ilikuwa inafichwa ya kulikuwa kuna kaheshima fulani
Leo hii nenda tu YouTube search kitchen party. Leo hii kameramani anaalikwa kwenye kitchen party, tena kameramani wa kiume, videographer wa kiume. Kwa hiyo anarekodi karibia kila kitu ambacho kinapatikana pale kwenye kitchen party. Siku hizi zimegeuka tu kuwa sherehe za kumwaga binti na kumpa vyombo, lakini hazimtengenezi. Jando na unyago, vijana walikuwa wanafundishwa, wanaelimishwa, wanaelezwa mbali na ile elimu ambayo wanaipata darasani, lakini walikuwa wanafundishwa
kumapproach mwenzie.
mambo kadha wa kadha pindi hasa pale pia anapobalee. Lakini watu wanaona labda ni imepitwa
Ni kitu kinakuja automatic au
wakahisi kwamba kimepitwa na wakati na pengine hakipaswi kukumbatiwa, kitu ambacho kimeendelea kuleta changamoto actually kwa vijana wengi. Uulize tu swali unakuta tu kwa nini wimbi la ushoga limeibuka sana? Hii nini? Changamoto unakuja ni nini? Kwa hiyo
Hakuna taasisi ambazo zinashughulikia masuala kama hayo ya kuwakutanisha labda pengine vijana waweze kusaidiwa katika maeneo kama hayo, hasa zinapokuja mabadiliko ya mwili. Hazipo.
Taasisi pekee ambazo zinahusika sana sana ni shule, vyuo, ndo sehemu ambayo inawakutanisha vijana hasa kwenye forum hizo tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa saizi tena kuweza kuwakusanya pindi ambapo kijana ameshatoka shule, katoka form 4 kaondoka, au katoka form 6 kaondoka, utampata wapi? Na hata inapofika katika masuala ya chuo, anaamua yeye aende kwenye hiyo forum au asiende. Vitu vingi siku hizi ni utandawazi, ndio vijana.